A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Siku ingine tena aliyoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukumbushana yaliyokuwa ya kheri ili tuyafanye na yaliyokuwa ya shari tuyaache. Kama kawaida, hakuna mapya, lakini ni ukumbusho, maana nyoyo zinasahau, akili zinasahau. Kwa hivyo lazima saa yote tukumbushane. Hakuna alokuwa anajua kila kitu, wala hakuna alokuwa anaweza kufanya kila kitu kikawa sawa. Sote ni dhaifu binadamu, sote tunakosa, lakini Allah anatukumbusha mara nyingi kwenye Qur'ani turudi kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katufunza tunapokosa, tunapoharibu, turudi kwa Allah, milango yake iko wazi. Ndugu wapenzi, leo tutakumbushana kitu muhimu kwetu, kwa kila mmoja wetu. Kuna kitu ambacho tunacho, tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni muhimu kuliko vyote vingine ulivyo navyo, viwe unaviona huvioni, unavijua huvijui. Na kitu wenyewe ni nini? Acha tusikilize tupate kujua ikiwa kitu hichi ni muhimu sana kwetu, vipi tukihifadhi, vipi tuishi maisha yetu na kukiangalia saa yote. Mwanadamu kaumbwa na kupewa viungo vingi, na kila kiungo kina kazi yake. Ni wewe tu vipi utavitumia. Mikono, miguu, macho, masikio, mwili, tumbo na vilivyomo ndani, vyote hivyo ni vyetu, katupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni neema zake, ni mapenzi yake. Lakini vyote hivyo ambavyo utavisema, utavitaja, utavihisabu kuwa Allah kakupa, huwezi kufanya kazi ambapo cha muhimu bado kipo na wewe na hujakithamini na hujakiangalia na hujakifanyia kazi inavyotaka ukakienzi, nayo ni nafsi. Inapoondoka nafsi, basi huna uhai tena, huitwi fulani kwa jina, lakini unaitwa maiti. Ni nafsi inayochukuliwa, akatumwa malakul maut kuja kukabidhi nafsi zetu. Ikiondoka nafsi, inabakia ni mwili ambao hauna thamani tena, hauna kazi, na wala hata kwa watu hauna thamani, hawawezi kukuweka, hawawezi kukufanyia lolote. Wewe huna faida kwao na wala wao hawana faida kwako. Inabaki sisi ni kuustiri mwili ule kama tulivyofundishwa kwenye dini yetu, tukaufanyia kazi yake, tukauhifadhi mahala. Kwa hivyo ni hii nafsi ambayo imesimama kwetu, na Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja sana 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 hii nafsi na mambo yanayofanya hii nafsi. Kwa hivyo huwa uhai wako umekwisha, na nafsi ndio hicho kiungo hukioni, lakini unajua unacho. Mikono na miguu na macho na mengine unayaona, unayashika. Yaliyomo ndani ya mwili wako japo huyaoni, lakini pia unayajua. Kwa hivyo na nafsi iko ndani ya mwili wetu. Kwa hivyo tunajua tunayo nafsi na tunaelewa kuwa hii nafsi ndio chanzo cha mambo mengi, ya ama yawe mazuri ya ama yawe mabaya tuyaharibu. Kwa hivyo unajua unacho, unavyoviona hata vitakapoharibika au kuumia, unaona ukivunjika mguu unauona, lakini nafsi inapovunjika ni wewe peke yako utakayejua. Nafsi inapoumia ni wewe peke yako unaijua. Lakini mkono ukianguka ukavunjika, kila mmoja atauona. Ukianguka ukaumia mahala, kila mmoja ataona.
na itabidi mwisho unakwenda hospitali kufanyiwa dawa labda. Hata magoti siku hizi yanatiwa replacement kwa sababu yamekwisha. Kwa hivyo unahisi wewe maumivu, lakini unakwenda unafanyiwa dawa. Basi na nafsi tunayo, inachakaa, inaharibika, tunaichafua kuliko kitu chochote unachokijua. Unaichafua nafsi. Lakini unapoguswa tu na madhara yoyote au maumivu yoyote au masikitiko yoyote, ni hiyo nafsi inayoumia, ni wewe unayoumia zaidi, maana hii nafsi iko ndani ya mwili wetu, haiko nje kama utaikata uitupe. Nafsi ikiumia au kuichafua, ni wewe ndiye unayeumia na kujua vipi umeumia, na wewe ndiye unayeweza kuisafisha na kuielekeza pazuri. Hakuna mtu ataishika nafsi yako akwambie mimi nitakutengezea, mimi nitakufanyia mazuri yaingie kwako. La, ni wewe mwenyewe binadamu uitizame nafsi saa yote, inapenda nini, imeelekea wapi, inamfata nani? Ni muhimu sana sana sana, maana ukiipeleka kubaya ikazoea, tena kuyaacha yale mabaya ni tabu. Tuipeleke kwenye wazuri, tukae na watu wema wanaofanya mazuri, wenye mazungumzo mazuri, wenye mwendo mzuri, na nafsi inazoea. Ni kama mtoto wako leo, ukimchukua ukampeleka mahala kuna fujo na balaa na watu wabaya, akakulia pale, mtoto huyu hutaraji kama atakuwa ni mtoto mwema, atapotea. Lakini unamchunga mtoto wako, basi nafsi yako ni zaidi yataka kuchungwa. Ndugu mpenzi, nafsi ziko aina nyingi zilivyotajwa, sio kwa sura la, bali unavyozielekeza. Sio kama una aina mbalimbali, la, hakuna aina mbalimbali ya nafsi, ni hiyo hiyo nafsi moja, lakini inageuka. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, wewe uite nafsi, uite moyo, uite kalbu, uite utakavyo, uite heart, ni hiyo hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua tuombe, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wala taatik. Maana inageuka geuka hii nafsi, inacheza cheza. Ukiona zuri unaweza kulipenda, dakika hiyo ukaona baya ukaweza kulipenda, ukampenda mtu mchafu na ukampenda mtu aliyokuwa msafi, ukapenda mazingira haya na pale pale ukiona mengine ukayapenda. Ni hiyo nafsi moja, hatuna nafsi tatu ndani ya mwili wala 10, lakini hii nafsi inabadilika kwa siku moja utakayoishi duniani. Nafsi yako inaweza kubadilika mara nyingi, ikageuka geuka kila namna. Sasa hivi umesali, umefanya ibada zako, umesoma, umeomba, umelia, lakini ukitoka tu hapo mahala ukaona mambo mengine ambayo aliyokukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukayapenda na ukayafanya, kisha ukasema nini? Ah, nafsi yapenda, nafsi ya tamani, kwani nafsi haifurahi? Haya, sasa nafsi inafurahi kwa mabaya? La, haifurahi kwa mabaya, maana majuto yake ni makubwa baada yake na maumivu yake ni makubwa. Ni nafsi hiyo hiyo moja, lakini wapi umeielekeza? Nini umeifunza? Unaishi vipi na unailisha nini nafsi hiyo? Tumbo letu tunataka chakula, wali, michuzi, kuku, mboga, mihogo, ndizi. Nafsi haitaki, nafsi yatakajazwa Mwenyezi Mungu ndani yake. Umkumbuke Allah saa zote, dhikran kathira. Ukiona kitu nje usiseme tu ah, mbona kitu hichi kikubwa hivi, mbona kitu hichi kibaya hivi. Ah, umsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi chakula chake ni kumdhukuru Allah sana, ukakaa karibu ya Allah ukapata kumfahamu Allah na amri zake, hii nafsi ikasafika. Kama vile wewe nguo yako ikiingia uchafu unaifua, huitupi. Sasa nafsi ukisha kuichafua ndio utaiacha huko huko kwenye matakataka? Aa, Unaisafisha kwa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyaacha yale mabaya, kwa kutafuta mazuri mengi ukafanya, kwa kulia na kuomba msamaha, nafsi ikatakata tena na ikarudi kwenye taa. Kwa hivyo nini unailisha nafsi yako? Chakula gani? Unaipamba kwa vitu gani nafsi hiyo? Maana inataka kupambwa ipendeze. Unaipamba kwa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafsi ndiyo hiyo inayotaka, inataka, inataka, inakataa, tena inakataa vitu ambavyo ni vizuri. Nafsi ndiyo hiyo ambayo huja ikajuta mwishoni kwa kufanya mabaya, lakini baada ushayafanya hukufikiria, ukaitokomeza tu nafsi yako, watu wafanya na mimi nifanye, watu waenda na mimi nende. La, haiwi hivyo, maana nafsi yako ni yako na ya yule ni yule. We hautahukumiwa kwa kuwa uliwafuata wale wengi wanafanya, la, utahukumiwa wewe kwa ulioyafanya. Kwa hivyo utajuta baadaye. Haikuachi nafsi, iko na wewe, ila wakati wako wa kuishi umekwisha. Maisha yako la kuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala huyajui. Ule wakati ukifika kuwa ni siku ya mwisho, ni dakika ya mwisho, basi hakuna atakaye kukuzidishia hata sekondi moja ukaishi. Pale ndio nafsi inakuacha, inachukuliwa nafsi, unabaki mwili ambao hauwezi kufanya tena kitu chochote, wala hata kujisaidia kujiosha wala kujivisha. Hapo tena utakuwa unahitajia watu sasa wakusaidie, wafanye yale yaliyokuwa yanafanyiwa kila nafsi ya mtu iliyotoka, kila mwili wa binadamu uliobakia hapa, wapi wanaopeleka, nini wanaofanyia. Kwa hivyo huo ndo wakati ambao nafsi zetu zitatuacha. Qur'ani pia imetaja aina tatu za nafsi. Hiyo nafsi moja inageuka kutoka number 1 ikenda number 2 ikenda number 3. Sasa tuzitafute nafsi hizi, maana sote hizo nafsi tutakuwa nazo. Ya kwanza sote tunayo, hata wawe watu ni wacha Mungu wa aina gani, lakini hii nafsi haituachi. An-nafsi amara bisu, nafsi inakuamrisha, na saa nyingine inakuamrisha ni mabaya, haikuamrishi tu mazuri. Nafsi inamshinda Ibilisi. Ibilisi yuko kule, ukimpigia a'udhu billahi minash shaitani rajim anakimbia. Ukisema bismillahir rahmanir rahim haingii nyumbani kwako, hali chakula chako wala halali nyumbani kwako. Lakini nafsi itakuamrisha mambo mengi, na Iblisi kaikalia hii nafsi. Huyo Iblis kaikalia nafsi, anaipindua, anaidanganya, anatuingilia kwa kila njia. Kwa hivyo ya kwanza ni nafsi amara bisu, inayokuamrisha mabaya, inayokuamrisha ufanye mabaya, ufanye haramu, ufanye dhulma na mengi tunayoyajua. Hata Nabii Yusuf alayhi salam na yeye pia alisema, mi sina nguvu kwa hii nafsi inayoamrisha mabaya, ila nimtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi na wewe, nafsi ikikusemesha uende kubaya, jiulize, naenda kule Allah yuko radhi? Ni mahala Allah atapenda mi nende? Mauti yakinifikia mahala kama pale, mimi nitakuwa vipi? Lazima tujiulize. Nafsi yako ikukuelekeza kokote au kufanya jambo lolote kabla ya kufanya, kwa sababu Allah katupa akili na akili zetu lazima tuzitumie. Sasa ukitumia akili yako kabla ya kufanya, kabla ya kusema, kabla ya kwenda, kabla ya kula, basi utapata jawabu. Ikiwa kweli utamtegemea Allah, Allah atakuelekeza. Anakutia uzito fulani ndani ya nafsi hiyo, ukasema mimi siwezi kwenda. Lakini kama tutajisukuma tu, nafsi yapenda, nafsi yapenda, nafsi inapenda machafu, haipendi tu mazuri, inapenda wabaya, haipendi tu wazuri. Kwa hivyo pale ujiulize, yani Uelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye atakuongoza na atakujalia. Utafikiria tu, sio kama utaona rangi kadhaa na rangi kadhaa. Atakuelekeza nafsi yako mwenyewe itarudi, mi sendi kule, kule kuna mambo hivi na hivi na hivi yafanywa mabaya, mi siendi. Kwa hivyo hii nafsi amara bisu si kama itawashika watu wabaya tu, hata wanaofanya khairat, hata waliokuwa ni wacha Mungu, hii nafsi ipo na sisi. Ni mimi na wewe, vipi alaka yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ukiwa wewe ni mtu unaishi kwa dunia na dunia na dunia na zina na matamanio na mambo, basi hii nafsi itakutawala. Amara bisu itakutawala, itakuwa kila mara kuonyesha vitu vibaya. Utakwenda kubaya kumoja, kesho atakwambia basi na kesho twenda mahala fulani kuna hivi, na utakwenda, utaifuata mpaka nafsi linachafuka, linachakaa, linakuwa tambara, halina hata maana. Mwisho unadharauliwa kwa yale unaoyafanya, maanake yote hayamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi ya pili, aina ya pili imetajwa pia kwenye Qur'ani, an-nafsi lawama, kwenye surati Qiyama pia Allah kaisema, ambaye utakwenda itajilaumu hata huko mbele. Kwa nini nilimchagua fulani akawa rafiki? Kwa nini mimi sikuswali? Kwa nini mimi sikufanya? Kwa nini mimi nilikuwa mkaidi? Kwa nini? Kwa nini? Maana utayaona yale malipo ambayo huyapendi ndio umewekewa. Nafasi uliokuwa huipendi ndio unaambiwa ndio nafasi yako ya kukaa. Kwa hivyo hii nafsi lawama, unaposhtuka saa nyingine ushafanya ubaya kwa yale uliyofanya mabaya, tena ukajuta, ukalaumu, ukalaumu watu, ukasema si mimi sikutaka, lakini fulani kanishawishi, mimi sikutaka, mimi nilisema ni leo tu, mimi nilisema ni mara moja tu. Hakuna. Sasa ushafanya, ushaharibu. Nini ufanye? Inuka, tubu, yaache. Na tunazijua shuruti za toba. Shuruti za tauba, kwanza uumie, nadman, upate uchungu kwa nini ulifanya lile jambo, halafu uliache na utafute mazuri ufanye. Uwahame wale watu wabaya waliokuwa wamekutia wasiwasi wakakuamrisha tufanye tufanye. Unawahama, unaondoka, hutaki tena urafiki na wao. Ni salamu alaikum, alaikum salamu, basi. Wakiwa na shida unawasaidia, lakini sio kufatana nao tena, twende tukarushe roho, twende tukarushe sijui kitu gani. Kwa hivyo hii nafsi allawama inakuja baada ya kuwa wewe umeshalifanya jambo, lakini mara nyingine unashtuka pale pale, umefanya tu jambo moja baya, ukashtuka ukasema hili ni baya, hii ni dhulma, dhulma dhulumati yaumul qiyama, hii ni shirki, hii sijui nini. Ukatubu, ukarudi kwa Mola wako. Na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kukosa wanaporudi kwake, anapata mapenzi double. Kwa hivyo na sisi tusikae pale pale kwa kuwa ukasema ah, basi tena, ukajilaumu, ukalia, ukawa mpaka ukapata madepression, sijui ukapata nini. Wewe ni Muislamu, una dawa za kukufa, Allah kakupa za kufanya ili urudi kwenye taa yake. Na nafsi ya tatu, ndugu wapenzi, an-nafsi almutmainna, nafsi hii iliyotulia, aliyojaa Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake zote, si kwa kuwa haikosi, lakini kwa ile alaka iliyoko baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala ni ya nguvu, ni ya kweli, ni ya kila dakika. Maana unajua si siku nzima mtu anakufa, si mwezi mzima mtu anakufa, wala si mwaka mzima mtu anakufa. Unajua mauti yanakuja ni sekundi moja unaondoka. Kwa hivyo alaka yako, maisha yako yote ni kutafuta ilmu, vipi mimi niwe kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukikaa kwenye hiyo hala kila mara unajishtua, basi pale ukija kufanya mabaya kuyaacha, na nafsi yako an-nafsi almutmainna iliyotua, imejaa sakina, imejaa mapenzi ya Allah, basi Allah hapo anakusaidia sana sana sana. Hata ukipatikana na mambo wewe unamkumbuka Allah. Basi je, nafsi zetu Ziko steji gani? Ziko steji gani? Hii nafsi almutmainna iliyotua ni ile nafsi Allah kaitaja katika Surat al-Fajr. Surat al-Fajr Allah katuambia kutokea aya ya 27, 28, 29 na 30. Anaisema hii nafsi, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Yani inasemeshwa wakati malakil mauti anakutembelea. Inshallah ndio roho zetu, ndio nafsi zetu ya Rabbi. Kwa hivyo kila mmoja ajiulize, nafsi yangu iko wapi? Na ikifika stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, mimi niko vipi? Ikiniamrisha mabaya nitayafanya moja kwa moja, halafu nikae kujilaumu umri wangu uliobakia, najilaumu tu na kulia na kusikitika? La, tufikie stage ya tatu, an-nafsi al-mutmainna. Lakini tunaianza kutoka mwanzo, alaka yetu na Allah vipi? Sisi ni Waislamu, tunatakiwa tuwe waumini. Waumini ndio wale walioamini, wakaamini kitabu, wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuamini amri za Allah wakazifuata bila ya chochote wala kupinga wala nini. Turudi kwa Allah, ndugu wapenzi, tuelewe nini katueleza, vipi tupate mapenzi yake na pepo zake na ridhaa zake kabla ya kuondoka duniani. Tujue wapi tunakwenda, tuonyeshwe mahala panapoturidhi na kutupendeza. Nafsi ni pande la nyama, linageuka kama nilivyosema kila mara. Tunapoteleza au tunapoanguka, upesi turudi na kutubu. Sote tunapitia hii nafsi, an-nafsi lawama, na tukifanya tukajuta, lakini tunapoipata an-nafsi almutmainna, kila mmoja anahisi raha ya ajabu, huwezi hata kuieleza. Ni mpaka ufike kwenye hiyo stage, alafu tena utajua vipi. Lakini kuielezea iko hivi iko hivi, kama unavyokula pipi, chokleti, keki, sijui biriani, unaweza kuielezea utamu wake? La, an-nafsi almutmainna ni saada iliyokuwa ya hali ya juu sana. Maana kila mara umekaa hivi chencheni, wewe hutaki uanguke tena, hutaki ufanye tena makosa, unajibidiisha. Hebu tukumbuke, kumbuka lini ulifanya dhambi yako mwenyewe au kumfanyia mtu mabaya, iwe dhambi yoyote, iwe ubaya wowote ulimfanyia, vipi ulihisi? Hali mpaka leo uko bado unayafanya yao mabaya kwa nafsi yako? Mpaka leo uko unawafanyia watu tu mabaya, unawaharibia maisha yao? Basi ikiwa ni hivyo, nafsi hiyo imekufa, alqalb almayit, hiyo nafsi imekufa, haina hisia yoyote kuwa mi nafanya mabaya. Umemsahau Mola wako ambaye yeye hakusahau, anakupa pumzi hata kama asikupe chochote chengine, hata kama huna chakula, lakini pumzi yako iko. Leo unamkosea Mola wako, unakwenda kinyume. Au kama umemdhulumu mtu mpaka leo bado hujamregeshea haki zake, umemharibia maisha yake, umemkorogea mambo yake, umemharibia mpaka ndoa yake, umemweka mbali na mume wake, mbali na mke wake, mbali na watoto wake, umemgombanisha na wazee wake na ndugu zake, na wewe unaendelea na maisha. Hali kweli una raha? Hali kweli unalala na kupata usingizi? Hali kweli unakula na kushiba? La, sidhani. Lakini inakuwa ile nafsi imekufa, imekufa. Japo mtu mwenyewe anakwenda mbio, anafanya mengi, lakini nafsi imekufa, ina doti jeusi, lipaka jeusi limegonga pale kama muhuri. Ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafanya dogo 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 baya, mwisho moyo unaziba. Kwa hivyo tujiulize, kila mmoja anajua maisha yake. Hii nafsi huwa inataka sana kila kitu, kudhani itafurahi, lakini la, inazidi kuanguka kwenye mabaya mengi, ikiwa ni ile nafsi ambayo inakuamrisha na wewe unaisikiliza. Nafsi unaisikiliza, isikilize kwa vizuri, ikuamrishe kwenda kuzuri. Manake Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allah sisi hatuwezi kutubadilisha. Wewe wapenda machafu alafu akubadilisha? Badilisha machafu yaliyojaa ndani ya nafsi yako, yatoe, yafute, yaoshe, yatupe kule baharini. Allah atakuletea mengi mazuri. Lakini usiseme mimi Allah kanijalia. Hakuna hayo majaliwa. Amka, soma dini ujue nini majaliwa. Majaliwa ni qadar. Soma ujue qadar ni kitu gani na qadha ni kitu gani. Usiseme tu ukiwa upenda mabaya ukasema hii ndo majaliwa yangu. Hakuna majaliwa hayo, hayo majaliwa ya maneno ya Kiswahili. Kwa hivyo Allah hawezi kukubadili mpaka wewe ubadilike. Mjaze Allah ndani ya nafsi yako, ndani ya maisha yako. Usimsahau, maana yeye hakusahau. Yeye akupa mazuri saa yote, lakini wewe unayetafuta mabaya. Allah anatuita Dar es Salaam. Dar es Salaam ni nyumba iliyoko peponi, njooni huku. Na wewe unakataa, unakwenda kwenye dari ya balaa, dari ambayo haina maana, dari ambayo utakwenda juta kesho ukenda kuiona. Kwa hivyo kwenye Surat Al-Qiyama nasema ameisifu hiyo nafsi, ameizungumza hiyo nafsi, an-nafsi lawama, kwa sababu uko mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaamrishwa mabaya nafsi yako na sheitani ukayafanya, tena ukakaa kujilaumu tu. La, binadamu leo anamlaumu mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fulani tajiri, mimi maskini. La, hayo ni mipango ya maisha, kapanga sawa sawa. Matajiri, maskini, wazima, wagonjwa, wote wamepewa kila kitu kwa kiasi chake mtu anachoweza kukibeba. Leo umepewa akili, mbona huitumii vizuri? Ukafikiria kabla ya kufanya. Unatazama mabaya, unafungamana na wanaopenda mabaya, maasi. Vipi utakuwa mcha Mungu? Watu kila siku wanarusha roho. Media leo watu wanajifaragua, wanajiaibisha, wanajifedhehesha. Ukiona wanapata pesa ukasema na mimi nitafanya kama wale nipate pesa. Hiyo pesa yako ni ya haramu, hiyo sio pesa ya halali. Maana hususan mwanamke wa Kiislamu hafai kufanya hayo mambo. Leo unafanya mambo ya ajabu ajabu ili upate pesa. Hii pesa ya haramu, unakula haramu, halafu unataka wewe uwe ni mcha Mungu. Ucha Mungu hauko kwenye maasi. Usikae tu kujuta na kulaumu, bali badilika, acha unayoyazoea, usiyafanye mabaya kuwa ni ada au ni ibada. Maana mimi lazima nikafanye hivi ili nipate kuishi. La, maisha yako, riziki yako Allah kaigawa zamani, itakuja. Na ukikaa sawa sawa kwa amri za Allah, wallahi utaona vitu vinakujia hujui vinatoka wapi. Tunamsahau Bibi Maryam radhiallahu anha kwenye Qur'ani, analetewa chakula ndani ya chumba kilichofungwa milango na madirisha. Anaulizwa kinatoka wapi hichi? Asema Allah anamruzuku anayemtaka, yarzuku man yasha bighairi hisab. Kwa hivyo na wewe mtegemee Allah, usende ukafanya uchafu wa kujifaragua ili upate pesa, ukafanya uchafu wa zina kwa sababu upate pesa. Usifanye ubaya kumharibia mtu maisha yake, maisha yale mazuri alionayo hayaji kwako kwa sababu ataka utajiri. La, pigana na nafsi hiyo. Sasa uko hai na bado pumzi yasema. Ukishayajua mabaya, hiyo ni neema, lakini ubadilike. Neema kubwa ni pale Mwenyezi Mungu akikujalia wewe ukafahamu na ukaelewa kuwa mimi ninayoyafanya ni mabaya, lazima niyaache. Pale ile ni neema Allah akakujalia kuwa ushtuke na uyajue mabaya ni yapi. Kwa hivyo lazima tuelewe dini yetu vizuri vizuri inavyotakikana. Riski zako pia utatafuta mahali kwa halali, kwa namna ya halali. Ni mapenzi kwa watu pia utayatafuta ya halali. Huna maringo, huna kibri, wala hujionyeshi. Unaelewa dunia itakwisha, na we unawahitajia watu baada ya kufa pia wakuombee japo dua, wakuseme vizuri. Unahitajia kuwa kesho uende ukakae na watu wazuri, Mwenyezi Mungu akuchague wewe na wale mliokuwa mkifanya khairat, mkae vizuri, mkae pamoja. Kwa hivyo tuanze hapa leo, Kuwatafuta wanaofanya yaliyokuwa mazuri, ili na sisi twende tukakae nao waliokuwa wazuri. Kwa hayo machache, ndugu wapenzi, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.